Nitarudia hapo, askofu ananisumbua kweli na mistari yake. Waraka kwa Waebrania kuanzia mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwangu mwana. Na hata amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Na kwa habari za malaika asema, fanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Na tena wewe, okay, ngoja nikupeleke Isaya. Nikupeleke Isaya ili nirekebishe haya maandiko ambayo niyaweke sawa na, kulinganisha na haya maandiko ambayo askofu amenipa. Kwa sababu maandiko haya askofu amenipa yanazungumza vitu viwili. Yanazungumza utukufu wa mwana. Tuko pamoja? Utukufu wa nani? Wa mwana. Ambao huu utukufu wa mwana, nirudie kuweka vizuri hoja. Haleluya. Baba, sawa? Niweke hoja. Baba na mwana na Roho ni mmoja, lakini kwa utukufu wa aina tatu. Utukufu kama Bwana, yani Baba, utukufu kama Roho, sawa, yani Kristo, na utukufu kama Mwana, yani Yesu. Kwa kuna utukufu wa aina tatu unamuhusu mtu mmoja. Amen. Kwa mistari ya Waebrania inafunua utukufu wa mwana. Ndio sababu anasema huyu mwana alipewa heshima ya kukaa kwa mkono wa kuume wa ukuu. Amen. Mkono wa kuume wa ukuu. Katika Biblia ukishasema Mungu ni roho, maana yake hana mikono. Inaposema aliketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, lazima ujiulize kwa nini wakati Mungu hana mikono? Utagundua ni mkono wa kuume unawakilisha uweza au nguvu. Anaposema aliketi mkono wa kuume Mungu Baba Mwenyezi, ni kama anasema ndiye ambaye alibeba mamlaka yote ya Mungu na akawa ameketi kwenye kiti cha enzi. Ina maana anatoa mamlaka au amri au uwezo wake. Ndio maana anasema mamlaka yote nimepewa mimi katika utukufu wa mwana. Halo, alipofanyika mwili akakaa kwetu, akawa na act kama mwana, lakini alikuwa ni yeye. Hivi tunaelewana?
Kwa hiyo kwa utukufu ule na ukuu ule aliokuwa nao tunamwona. Ngoja tuone Isaya ili uelewe hoja inayozungumza ina mashiko kiasi gani. Isaya 9:6 nadhani. Mungu nisaidie. 9:6 hadi 7. Lakini tusome 6. Isaya 9:6. Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Nani? Wewe. Nani? Nani? Hebu pigeni kelele ili hata ambao vichwa vyao havielewi vielewe. Nani? Mbona muongee sana? Piga kelele tuone. Bado. Hebu geukie mwenzio. Mpe kibao kimoja. Haya, narudia kusoma. Japo kweli mnaniudhi mnapoongea kama wanyonge. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Nani? Amefanyaje? Nani? Nani? Haya, tuendelee. Tumepewa mtoto mwanamume. Mtoto? Mtoto? Nani? Lakini mtoto. Tunaendelea. Naye no, tunaendelea huo mstari wa 6. Anasema, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Uweza wa nini? Utakuwa begani mwa mwanani? Mwanani? Tena. Alafu chini pale anasema, naye ataitwa kwa jina lake. Ataitwa kwa jina la nani? Jina lake. Jina la nani? Na Mungu. Kumbe mna akili kidogo. Tunaendelea mpaka zijae hizo akili zenu. 7, anasema maongeo yake, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Yaani huyo mtoto jamani hana mwisho. Ha? Maongeo ya enzi yake hayana, tayari anaanza kubadilika kidogo kidogo, eh? Kutoka mtoto kama alivyo Mwajuma, kama alivyo mtoto wa Hamisi, kama alivyo mtoto wa Joni, sasa anaanza kuwa tofauti. Anaanza kuwa tofauti. Kwanza ameanza mtoto kama Devi, lakini sasa huyu mtoto anakuwa na uwezo wa kifalme. Tayari anapanda cheo, anakuwa mfalme, si ndio? Tunaona cheo chake kinaongezeka, anaongezewa siku, hana mwisho. Tayari huyu anaanza kuwa sio wakawa. Tunaendelea. Anasema katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Amen. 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 Tumeruka mstari pale, ndio maana nachanganyikiwa point yangu. Tatizo lenu hamwitikii, ndio maana mnanichanganya. Tunaanza upya. Mgeukie jirani yako mwambie tunaanza upya. Ibilisi alitaka tuibie hapo. Haya, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Nani? Tumepewa mtoto mwanaume. Mtoto aina gani? Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Tayari anakuwa nani? Mfalme. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Ha? Huyu mtoto atakuwa mshauri wa. Unajua Biblia inasemaje? Inasema Roho Mtakatifu atatushauri, atatufundisha. Sawa? Tayari huyo atakuwa mshauri. Alafu mbele pale anasemaje? Anasema atakuwa Mungu mwenye nguvu. Mungu.
Yule yule mtoto akawa mfalme, akawa mshauri, yani roho. Alafu sasa ni nani? Mungu mwenye nini? Mungu sanamu. Mungu sanamu. Mungu mwenye yule yule nani? Kumbe mnaelewa elewa. Halafu anaendelea anasema huyo mtoto pia atakuwa baba wa milele. Baba, baba nani? Mtoto anakuwa baba. Kuna kichwa kidogo. Haleluya! Au hamjanielewa? Unataka kuelewa Yesu na Mungu ni mmoja? Ha? Unataka kuelewa? Huyo hapa anasema tumepewa mtoto. Huyo ni nabii Isaya, huyo anatabiri habari ya kuzaliwa kwa Yesu miaka zaidi ya 700 kabla Yesu hajazaliwa. Anamuona mtoto kwa mbali, anasema huyo mtoto atazaliwa kama mtoto, akikua atakuwa kama mfalme, akianza kufanya kazi atakuwa mshauri wa watu, anahubiri Injili Makedonia, Yerusalemu na kadhalika. Sawa? Akishahubiri Injili huyu mtoto atakuwa Mungu mwenye nguvu anayeshinda mauti. Anaposhinda mauti kutoka kaburini, anapaa juu, anakuwa baba wa milele. Anarudi kwenye enzi yake, kurudia utu wake wa asili, sio wa kuvaa. Anarudi, anakuwa baba nani? Mtoto. Hivi tumeelewana vizuri? Wangapi wanaanza kuelewa Mungu alivyo? Ndio maana watu wengi akiwa na Bwana Yesu anaamini hana Mungu. Kwa hiyo anasema Bwana, naomba uongee na baba huko juu ashuke. Yaani anaona kama Yesu bado mtoto, Mungu Baba yuko pale. Hapana, Mungu ana nafsi moja tu. Ni yeye yule jana, leo. Unafikiri kwa nini amesema jana, leo na hata milele? Ule ni utatu. Jana alikuwa Bwana, manabii walisema Bwana asema hivi, yani Baba. Sawa? Leo tunaelewana? Leo ni Yesu Kristo, mpatanishi kati ya kanisa na nani? Na Mungu. Kesho atakuwa ndiye Roho wa milele anayetawala katika ubaba. Amen. Amejifunua mara kwa namna tatu. Ni yeye yule. Hebu njoo wewe. Wewe mbona unakaa nani? Weka vizuri, fumba macho. Nani amekupiga? Nani amekupiga? Nani? Piga sauti kubwa. Nani?
Baba.
Paza sauti.
Baba.
Baba ndo kakupiga. Okay? Lakini ningempiga Devi, ningemuuliza nani amekupiga, angesema mkono. Angesema nini? Mkono ume? Ha? Lakini kwa nini mkono umepiga? Eh? Kwa sababu mkono na baba ni mmoja. Kwa ukikutana na Yesu akakubariki, umekutana na Baba, kwa sababu Yesu na Baba ni mmoja.